Mtoto wako akikuharibia kitu chako, zungumza naye kwa uzuri. Usithamini kitu kwa kiasi mpaka ukaweza kuwa muadhibu mwanao kwa kuthamini kitu. Kuna watu wana roho mbaya sana, wana roho ngumu sana. Nakumbuka kisa cha kusikitisha sana sana. Bwana Mwenyezi Mungu alimuonda kumpa mtihani, apenda sana sofa set, furnitures hizi. Kila baada ya miezi kadhaa hubadilisha furniture. Na hataki mtoto wake aingie sitting room aguse zile furniture. Hataki zichafuke kabisa, ni kitu apenda, hobi yake. Yaani yeye furniture potelea mbali, aweza kuutoa roho mtu akimchafulia furniture. Siku ya siku mwanawe ametukua skirimu akaingia sitting room, mtoto mdogo, paka paka furniture yote. Mama hajui, sitting room ya milango ya slide. Baba kuingia yuwapi mtoto? Sijui, alimwangalia pengine ameingia sitting room. Akienda baba, sitting room haiangaliliki, imepakwa pakwa uchafu. Basi ule mtoto ule baba alifunga ule mlango, akatoa waya, sijui ni wa home theater, sijui ni wa TV nini, akaanza kumtandika na mtoto. Kamtandika mtoto, basi baba sifanyi tena. Mwisho akatukua ule mkono aliokuwa ameshika skirimu akaufunga na waya na standi ya TV. Ule baba pressure zimempanda, hasira zimempanda, akatoka, funga mlango, katoka zake nje. Mama huku hamsikii mtoto, akajua baba labda ameingia, hayui kamwe kama alikuwa akimpiga. Mentukua mtoto ametoka. Mama akaingia zake chumbani kupumzika, baba akaenda zake huko kuteremsha hizo stress, waitazo ni stress. Ametoka baba, stress zimeshuka, amerudi nyumbani. Kiingia chumbani umuuliza, yuwapi mtoto? Wewe mtoto si umetoka naye? Amwambia la, mimi sikutoka naye mtoto. Baba akili zikaja, mtoto mimi nimemwacha sitting room. Akija akimwangalia mtoto, mkono umeshabadilika rangi, mtoto amekosa fahamu. Baba mtukue mtoto, akimbie naye hospitali. Kufika hospitali, daktari akiuangalia mkono, sumu ya panda, amwambia lazima ukatwe. Mtoto akatwe mkono sababu ameharibu fanicha. Mtoto akakatwa mkono, baba yuwajuta. Mtoto apate fahamu, akiangalia hana mkono, amwambia baba, sifanyi tena, niregeshe mkono wangu. Baba aliye mayuto ya Firauni, haifalii kitu kulia. Mtoto ashakosa mkono kwa ajili ya kuthamini fanicha. Tusiwe na hasira za kuzidi ukamtia athari mtoto wako. Sasa fikiria yule mtoto kila akikaa atamwona babake ni mtu aina gani. Ni wengi leo kila akikumbuka ile kovu alofanyiwa na mzazi wake kwa jambo halistahiki. Tuweni makini wakati wa kumtia adabu mtoto wako. Mtoto hawezi tena kumwangalia baba, kila akiangalia mkono akumbuka kwa kosa gani nakoseshwa mkono mimi, skirimu tu, fanicha tu. Fanicha utanunua nyingine, leo mkono utautoa wapi baba? Kwa hiyo tuweni makini.